Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Watukufu kina mama, mada yetu ambayo tutaizungumza ndani ya muda huu ni mada namba 2 au sehemu ya pili kuhusiana na ujirani mwema, kwa lugha ya Kiarabu husnul jiwari, ujirani mwema. Tumezungumzana kwenye kipindi namba 1 mengi ambayo tunatarajia mtakuwa mnayakumbuka, na tukaweza kuelezea mgawiko wa jirani. Na tunaanzia kwenye kipindi namba 2 kwa kusema kwamba majirani waliotajwa ndani ya Qur'ani ni wa aina mbili, tukitoa ule mgawiko. Kuna jirani wa karibu, ni yule ambaye wewe ukizungumza au yeye akizungumza sauti yako inasikika kwake na ya kwake inasikika kwako. Mtoto akilia, hata ukikohoa, ukiumwa, jino linakuuma au kichwa au tumbo, ana uwezo wa kusikia. Huyu ni jirani wa karibu. Halahala tuwafanyie wema. Tukisema halahala, manake Allah Allah, Mungu Mungu, mfanyie wema. Jirani wa mbali ni yule ambaye kwa ghafla sauti yako haisikiki kwake, labda utakapopiga ukelele na hewa imetulia, ataweza kusikia ni sauti ya nini hiyo, na huyu umfanyie mema. Na tukaona kwamba miongoni mwa kigezo cha kuwa wewe una imani na kuwa pia ni mtu wa peponi ni kuhakikisha masaa yote unamfanyia wema jirani wako, na upeo wa kumfanyia wema jirani, upeo wa kumfanyia wema jirani ni kustahimili maudhi yake kama atakuudhi, na huku unamfanyia mema. Sasa tunasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa kakaa na maswahaba zake, akawa anawahimiza mambo ya kheri. Mmoja katika maswahaba akasema, ya Rasulullah, inna fulanata, hakika mwanamke fulani ni hodari. Kwa nini? Tusalli laila, sala za usiku hazimpiti. Watasumu nahara, na mchana anafunga. Walakin tuudhi jiranaha bilisaniha, lakini tatizo alilokuwa nalo anamuudhi jirani wake kwa ulimi wake. Mmeona hiyo juhudi? Usiku anaswali sala za suna na mchana anafunga funga za nini? Za sunna, hodari. Kwa sababu sharaful mu'min qiyamuhu min al-laili, utukufu wa mu'mini ni kisimamo chake cha usiku, kuwa anaswali japo rakaa moja. Huu ndio utukufu wake. Lakini vile vile asaumu junnatun, funga ni ngome, ni ngao kutokana na moto, ukifunga vizuri. Mmeziona hizo ibada? Usiku swala za sunna hazimpiti, lakini nafunga za sunna ni mfungaji fungaji sana, lakini huwa inapunguza asilimia ya kile kilichosemwa. Wakasema walakin tuudhi jiranaha bilisaniha, lakini mwanamke huyu anamuudhi kweli kweli jirani wake kwa ulimi wake. Mtume hakusita akasema fahiya finnari, jirani huyo anakwenda wapi? Motoni. Hebu jipimeni kina mama, munayo kawaida ya kudumisha kuswali usiku, kufunga funga za sunna, mnafunga sana, na iwe ndiyo Lakini unaishi vipi na jirani wako? Ina maana juhudi yote hii ukiishi vibaya na jirani wako, wewe unakwenda wapi? Motoni, kama hutowahi kujirekebisha. Akaambiwa tena Mtume, ya Rasulullah, inna fulana, hakika mwanamke fulani, la tusalli laila, haswali usiku, baada ya swala ya faradhi hazidishi kitu, analala mpaka asubuhi. Wala tasumu nahara, mchana hafungi. Wakasema watatasaddaku bil athwari, hutoa sadaka vipande vya mkate mkate, akipika hutoa sadaka huyu kuwapa japo watoto. Hili ni jambo zuri, ukipika basi mwiko mmoja watilie watoto wa jirani, utakuwa umeondosha mambo mengi, sadaka, umeondosha shari na umejiletea kheri. Huyu mwanamke ana tabia kutoa sadaka sana, huyu vijipande vya mkate. Alikuwa huyu bibi ni mpishi wa mikate mikate. Wala tuudhi jiranaha, lakini bahati nzuri hana maudhi yoyote kwa jirani wake, anaishi vizuri. Mtume akasema fahiya fil janna, huyo ndiye wa wapi huyo? Wa peponi. Hana mali nyingi kwa mtazamo, lakini kwa sababu ya kuzuia ulimi wake kumuudhi jirani na kwa sababu ya sadaka, imekuwa ndiyo sababu kuu ya kuenda peponi. Kwa hiyo usije ukajiona kwamba unafanya mali nyingi za kheri, lakini jirani wako humtambui, akikuudhi hustahimili, unamtukana mpaka pengine anafunga mlango. Huna upole wa kuzungumza naye, akiazima kitu maisha wewe huna tu, basi umepoteza mwelekeo. Lakini tunamuona jirani huyu swala zake ndo kama zetu zilivyo, hana kawaida ya kuswali usiku, baada ya faradhi anakwenda zake kufanya mengine, mchana hafungi mpaka Ramadhani hadi Ramadhani. Lakini almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kikweli anaye haki ya kuingia peponi ni yule ambaye Waislamu wenzake wameishi salama kabisa kupitia ulimi na nini na mkono. Leo jirani wako hana salama kupitia na ulimi wako, unavyomnyanyasa, unavyomtukana, unavyomsingizia, lakini na hana salama kwa mkono wako, unamuibia, na kila unaloweza kulifanya kwa mkono unamfanyia jirani wako. Una pepo gani wewe? Kwa hiyo kina mama, pepo ndiyo hiyo hapo, mshaiona? Ni kuwafanyia vizuri majirani zetu, kuwafanyia mazuri majirani zetu, kuto kuwaudhi majirani zetu kupitia ulimi. Tumefahamiana eh? Kuto kuwaudhi majirani zetu kupitia ulimi, lakini na kuwa na tabia ya kutoa sadaka. Hiki ndicho ambacho kitasababisha mwanamke aende peponi. Tunafahamiana vizuri kina mama? Pepo inatafuta sababu tu ingie. Aljannatu li ahadikum, Mtume anasema pepo kwa mmoja wenu, aqrabu min shirakin alaihi, iko karibu kuliko hata ukanda ule wa kiatu. Ukienda juu pengine mguu unagusa. Inatafuta sababu tu ingie. Lakini wannaru mithlahu, na moto ni mfano huo huo, unatafuta sababu ndogo tu uingie. Na ndiyo ikawa ni haramu mtu kudharau jambo la wema. La tahqiranna bil ma'rufi, usidharau kabisa jambo la wema. Walau an talqa akhaka biwajhin taliqin, ingawa kukutana ndugu yako Muislamu na uso wa bashasha ni wema. Hujui ni wema upi utakamilisha wema wako na uwe ni mtu wa peponi, na hujui ni ubaya upi utaongezea mabaya yako ili uwe ni mtu wa motoni. Kina mama, Allah Allah, muishi vizuri na majirani.
Yawezekana hapa ulipo uliondoka huko, jirani wako anauliza uko wapi, uko wapi? Umejificha, utadhania labda unakwenda kuzini na umekuja mahali kwa kheri. Au haiwezekani? Yawezekana hapa ulipo jirani wako hukumwambia, na pengine ungelimwambia angelisema basi na mimi ninajiandaa japo siku moja au mara ijayo tuweko shirika. Ni mapenzi gani ya kuwa kuna jambo la kheri jirani wako usimwambie twenzetu, hata kama hataki basi wewe mwambie tu. Unakwenda darasani na kikoba chako siku zote, jirani humwambii. Kuna muhadhara humwambii, kuna ijtimai humwambii jirani, unatoka wewe tu, wewe bado bado. Tunafahamiana jamani? Hujamtakia kheri, mwambie iwe hataki, lakini humwambii. Unakwenda kwenye jambo la kheri unachomoka wewe tu, wewe bado. Imani imekuwa ni pungufu. Tunafahamiana kina mama. Tunamalizia kwa kusema sahaba mmoja alikwenda kuomba nguo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia hivi, akamwambia ya Rasulullah, uksuni, nipe kivazi. Mtume akawa akafanya kama hajasikia, akakariri tena, uksuni, nipe kivazi ya Rasulullah, ndo hivi unavyoniona niko uchi uchi. Mtume akamuuliza, kwani wewe huna jirani mwenye nguo tatu akakugaia nguo moja? Akasema ninao na zaidi ya mmoja. Akasema la yajmau Allahu bainaka wa bainahu fil janna, jirani kama huyo anakuona wewe hali ulio ana nguo tatu anashindwa kukupa moja, hende kukusanya Mwenyezi Mungu baina yako naye peponi. Leo kina mama mna nguo ngapi? Unapokwenda kurithisha mirathi ya mwanamke utafikiria uko kwerekwe kivulini, maguo mengi yote kashindwa kutoa sadaka, kaweka tu mpaka anarithiwa. Mwanamke anawezekana ikawa na mivao ya kanga hapo mlipo hapo, yawezekana wengine 100 mnayo, wallahi na hapa kwa Mungu, kwa sababu ni shahidi wa hili. Mwanamke harusi ingiayo anatafuta nguo, lakini ni Ramadhani gani ile Ramadhani kasema ninatoa mivao mitano kwa kumsaidia jirani wa karibu au kwa kumsaidia mtoto yatima, na waona watoto wake. Mnaweka wapi mkavae? Na unachokitoa ndicho cha kwako. Ile mtu kumgaia nguo chakavu, basi unalipa thawabu ile mpaka iwe haifai hata kuondoshea sufuria jikoni. Leo kwa ubaya wa kina mama anajihisia raha na kicheko kuwaona watoto wa jirani wanakwenda matako nje, lakini anazo nguo nyingi tu. We utazikwa na mivao yako ya kanga. Kwa nini usibakishe mivao ya kanga kidogo tu, 10, 15, ukatoa sadaka watu wahitaji wako tele? Unatumainia nini? Na jirani unao maskini, we una uwezo mzuri. Uislamu unavyotaka, ukiingiza unatoa. Unaingiza kanzu mbili, moja unatoa. Umeingiza mpya, toa kongwe. Hivi ndivyo Uislamu unavyotaka. Tunafahamiana kina mama. Lakini tunamalizia kwa kusema vile vile ujirani unajengeka zaidi zaidi kupitia vyakula. Kwa hiyo muwe na tabia ya kutoa sadaka kwa majirani, vyakula. Na kila yule jirani ambaye atakuwa yuko karibu na wewe, basi iwe ndiyo jirani namba moja kumpa sadaka yako. Mama Aisha radhiallahu anha alimwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nina majirani wawili, yupi nimpe zawadi? Akamwambia ni huyo aliye karibu na mlango wako. Leo jirani aliye karibu na wewe sio unampa sadaka wala kibakuli cha chochote. Unaingia na zawadi nyumbani wala humjali, wakati ambapo haki ya jirani kwa jirani, umeingia na zawadi, basi japo kidogo iende kwa jirani. Na unaambiwa kama zawadi hiyo, yani kitu cha tunu hicho, iwe ni tunda iwe ni chakula, kama hakina nafasi basi ingia nacho kwa siri, na wazuie watoto wako wasitoke kwenda kunini Kuwapa huzuni watoto wa jirani. Watoto tunawajua, tumefahamiana, au mshawasahau watoto walivyo? Ukimpa kitu cha tunu hutoka. Mimi na mtoto anaitwa Mushidi, hivi sasa kishakuwa mrefu, labda tabia hiyo hana, lakini siku moja nilimpa embe, nikamwambia oho, kula hapa hapa. Ndo mtoto hariziki mpaka akaombwe na mwenzake, wala hakubali. Maana mtoto hana uhisani huo, anaweza kuruka ruka nje, babu, kwetu kunapikwa nyama, kwetu kunafanywa hiki, lakini watoto wenzake wakija anakaa hivi. Kitu gani hicho kinachokaa hivi kama msalaba? Au watoto wa mjini hawana tabia hiyo? Kazuia mlango. Tumefahamiana? Sasa nikamtizama yule mtoto kama jasimuoni hivi, akatoka nje. Basi hajaniona, naona ile embe kaikamata hivi, anaizungusha na ni tunu. Alipoambiwa niga embe, akaenda mbio. Sasa huyu atawatia huzuni watoto wengine, maana wengine watalia wale, mama embe, anakwenda kwao, anamtia huzuni mamake, mpaka mamake anahamaki. Nyie mkiona mambo ya watu, watu wana uwezo wao, si mnajuana nyie kina mama? Uroho tu. Au hilo pia dogo. Mara nyingine mtoto kakaa mlangoni kama msalaba, mtoto mwingine keshasikia harufu kunapikwa, anaweka mlango mikono kama hapa kidogo, utasikia kesha banwa nini? Vidole. Mmesahau? Kesha banwa nini? Vidole. Huwa atarudi analia, akifika huko mama yake atamtoka ya kumtoka. Hamna semaje? Yeye ndo mama wazazi, atakutoka kukutoka. Mtoto wako mroho mwingine hataki, kaweka mikono hivi, anataka aingie kidogo, kesha banwa nini? Kucha. Mimi nishamuona mtoto kwa sababu ya kuto kudhibiti mama mzazi mtoto wake. Mtoto kapewa tende nyumbani, na tende mnaijua kwa watoto, watoto wote Ramadhani huswali. Mnasemaje? Au hamjapeleleza? Watoto huswali kwa sababu ya tende. Sasa ule mtoto yule kapewa tende, anarukaruka, na watoto wengine hawana ukarimu, wengine kitu anagema anampa, anakunywa anampa, watoto wengine hawako hivyo. Sasa yule mtoto mwenye tende hataki kuwagaia wenzake. Namshuhudia mtoto akachukua jiwe akampiga nalo la uso mwenye tende. Unaona, dhambi ya mama mzazi imemwathiri kwenda hospitali. Mtoto wengine ndo wako hivyo, hampi hampi, kachukua jiwe akampiga nalo la uso. Sasa ujirani jamani, ujirani, vyakula. Vyakula. Na jirani akikupa sadaka kubali kupokea. Kina mama wengine ni matatizo, usirejeshe rejeshe, labda iwe huna wa kumpa, lakini ukihakikisha sadaka hii anaweza kuja mtoto wa fulani akala, au mwenzangu anahitaji zaidi kuliko mimi, chukua. Ni sehemu ya makosa mwenzako kukupa sadaka, anataka kheri, yeye atapata, na wewe ukikubali kuchukua unapata kheri. Alafu ukasema kitu kisha tutosha sijui hivi, na huko unasema kwani mimi nina haja ya kugaiwa chakula, kwani mimi mtoto yatima? Na pengine ulichoringia ni mumeo. Akifa kitu kama kile utachukua, lakini kwa jeuri yako mume yupo, unahisi kama Mungu, basi unasema ya kusema. Kwa hiyo kina mama, ujirani tunafahamiana vizuri. Kuna mengi ya kusema, lakini yatoshe haya. Ujirani, ujirani. Kesi ya mwanzo atakayopokea Mungu siku ya Kiyama ni jirani na jirani. Anamwambia Mungu jirani mmoja, Rabbi, muulize huyu nimemkosa nini mpaka akawa anawazuia watoto wangu wasiingie kwake. Leo nyumba nyingi zinafungwa milango ya mbele, nyingine ya nyuma, si kwa sababu ya usafi. Watoto wa jirani wasifanye nini? Wasiingie. Hii ni hatari. Hilo itakuwa ni shimo la moto. Watoto wasiingie. Watoto wanapokirimiwa lazima nyumbani wataingia. Lakini ukiona nyumba yako haji mtoto, usije ukajisifu kwamba we hutaki maskhara na hutaki kukerwa, we ni mbaya. Kwa hiyo kulingana na muda wetu ulivyo, tutaweka hapo. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia tukaona ni bora kuhama makazi yetu na kuja hapa ili kupata muda mzuri wa kumwabudu Mungu na kupata kuyakumbuka makosa yetu tunaowafanyia majirani zetu. Kwa nyinyi akina mama, hata makosa unaomfanyia mumeo utapata muda mrefu wa kuyakumbuka. Ukirudi uwe ni mke mwema, ukirudi uwe ni jirani mwema. Na tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie, ayatie akilini na hadi tuyazingatie, tuyafanye kazi haya mazuri tunayokumbushwa. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.